Nilikuwa napenda niongelee kuhusiana na swala la usalama. Kumejitokeza wimbi kubwa sana kwa baadhi ya mabodaboda wetu, baadhi ya waendesha pikipiki wenzetu wanatumika kwa namna moja au nyingine kwenye masuala ya uhalifu, kwa maana ya wezi. Kuta kuna wanashirikiana na waendesha pikipiki wa eneo letu. Hii ni kitu kibaya sana, unaona, kwa sababu wewe mwendesha pikipiki unatakiwa uwe mwaminifu, unaona. Ukijitengeneza uaminifu kwa namna moja au nyingine, watu watakuamini, utapata wateja wengi sana, unaona. Kwa hiyo utafanya kazi katika mazingira ambayo ni mazuri pia. Kwa hiyo tuwe na tabia ambayo ni nzuri, tusiwe na tabia ya kiuhalifu halifu. Unatumika ovyo tu kwenye madili, unapewa dili, bwana safirisha mzigo huu hapa, we haujui hata mzigo ni mzigo gani. Mwisho wa siku unaenda unakamatwa mbele kule, unakuta wakifungua, unakuta kuna madawa ya kulevya au kuna bangi. Na unaanza kusema mimi nilipewa tu hapo huu mzigo. Je, ulimuuliza huu mzigo ni nini? Kwa hiyo tujitahidi sana tunapobeba mizigo ya watu. Kabla hata kabla hujabeba mzigo, jaribu hata kumuuliza, bwana huu mzigo unaniambia niutoe hapa, niupeleke Rusumo, ni mzigo gani? Unaona? Kama ni mzigo mbaya, namba za simu za viongozi zipo. Unaona? Bwana afande, bwana nimepewa mzigo fulani lakini sijajua ni mzigo gani, lakini naweza nautilia shaka, unaweza labda kama ni bangi au ni madawa ya kulevya. Saa zingine unakuta hii mizigo unapewa, lakini kumbe ndani yake kuna nini? Kuna silaha. Unaweza ukasafisha, mwisho wa siku unakuja ukamata. Sasa ikitokea umekamatwa, imekutwa kuna silaha mle ndani, watu hawatajua, watajua tu kwamba wewe ndio muhusika. Utasema ni mimi, hapana bwana, mimi sikunanili, sio mimi. Mimi nimepewa tu, lakini umepewa tu. Wanasema mkamatwa na ngozi
Mla nyama.
ndio mla nyama. Ndio mmiliki na ndio mwenye hiyo mali. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu, tuwe makini sana. Na swala jingine pia, tujitahidi tunapokuwa tunafanya kazi zetu, tupendane pia. Waendesha pikipiki wengi ni, yani kwa mazingira tunapoishi hapa, mimi binafsi nimebaini wengi hatupendani. Yaani wewe unataka tu mwenzako akipata ajali au akipata shida unafurahia. Sio vizuri ndugu zangu. Takiwa sisi wenyewe tujipende, lakini tuwapende na wenzetu pia. Yani tupendane sisi kwa sisi. Waendesha pikipiki wengi hampendani. Mimi nakaa kituoni pale unakuta kidogo tukaa kitu, yani kitu kadogo ambacho mngeweza mkakaa kidogo mkarekebisha, unakuta anamleta mwenzake pale. Ah, afande huyu amenifanya kitu, amenifanya hiki, amefanya hiki. Unaona? Ni kitu ambacho ni cha kurekebisha. Kama kuna tatizo limetokea, kuna mwenyekiti wenu wa kikundi, si ndivyo bwana? Unamfuata, unamwambia bwana mimi huyu hapa amefanya kitu hivi na hivi na hivi. Mnarekebisha. Kama likishindikana kabisa, ndio mnamleta kituoni, si ndivyo? Sasa unakuta kwa mfano kama jana, kuna watu wamekuja pale kituoni, eti wanagombania 500.